Yahe, karibu Zanzibar.
Karibu Zanzibar.
Karibu Zanzibar. Karibu.
Shida yako Mwanaidi, unakuwa na huluka na mdomo. Kwani atajuaje yule Latifa kwamba nipo huku? Eh? Hawezi kujua. Shida ni wewe unakuwa unaogopa, unahuluka. Ni kimya kimya tu pakikucha basi mimi naondoka Mwanaidi. Kwani kuna shida gani?
Shida hipo Haruna, kila kinyamkela chako lazima kitakuja hapa, kwa sababu hata kama mimi ningekuwa yeye, mahali pa kukutafutia ni lazima nije hapa, kwa sababu unajua ni wapi pengine utaenda kama sio hapa, na unapendaga kuja sana kula na kuondoka. Utaniletea shida Haruna, naomba unyanyuke uende, sitaki vita mimi na kile kinyamkela chako.
Mwanaidi, mimi hapa siondoki, na mimi ndo nishafika. Kama wewe unakaogopa kale katoto labda weye, kwa sababu mimi nakamudu. Na hapa ndo nimeshafika, na mimi ndo baba mwenye nyumba Mwanaidi. Mimi ndo nachagua nilale wapi, nile wapi, niende wapi. Shida wewe ni muoga, wakati mimi mwenyewe ndo nimeamua mwenye maamuzi yangu.
Ungekuona kamudu ungekuja kukimbilia hapa. Haruna, mimi nilikwambia kale katoto hukawezi. Tamaa zako kwenda kupepelukia vitoto vijui vya wapi vya bala sijui umekitoa wapi sijui sielewi Haruna. Mimi hapa nakwambia ungekuwa kama una kamudu basi ungetafuta sehemu ya kwenda, lakini sio hapa. Hapo utaniletea matatizo. Sawa ni baba mwenye nyumba, lakini kila kitu kimeenda kwa sheria na makubaliano kwamba wakati wa kuja hapa ukifika utakuja, wakati wa kwenda kule uende, lakini wewe sio wakati wako wa kuja hapa.
Mwanaidi, wewe washa jenereta, washa kingola, ila mimi ndo nishakwambia hapa mimi sichomoki. Hapa mimi ndo nishafika Mwanaidi. Wewe cha msingi tu hapa, kama ni kulala tulale, mengine yafuate, lakini mimi unipeleki kule. Kule siendi, ni maamuzi yangu, nimechagua kuja hapa na wala sina hata matatizo, lakini nimekuja hapa kwa sababu nimekumisi Mwanaidi.
We Haruna, acha uongo, wanimisio vipi? Mimi najua ushaletaga ndevu zako hapa. Eza umekuja kula, unakula na kuondoka. Hujawahi sema siku kunizingatia uje wapi? Njaa zako tu na tumbo lako ndo zinakuletaga hapa. Leo hii wasema wanimisi wewe. Mimi najua utakosha kifalambizwa huko umekilipua. Kitoto kicha kuwashamia moto huko, unakuja huku kuniletea fujo mie. Wantolea mimacho wakosa la kusema Nimegusa kwenye mshono Kile kitoto nilikwambia kitakunyonyoa ndevu zako zote hizo Haruna, nakwambia. Kihelehele chako kurupukia watu. Kwanza bahili kuhudumii, wewe unachojali wewe ni kula tu na kuswampa. Huna unachokifanya mwanaume wewe. Alafu waje hapa wasema wewe ni misi. Wataka kuniletea shida mimi na vitoto vidogo. Haruna, Haruna, naomba uamke uende. Sitaki shida mimi Haruna.
Ila Mwanaidi, mbona wakuwa mgumu wa nafsi? Hicho kigumugumu, hicho kiugumugumu, kiuliliulili wakitoa wapi weye? Wasema mimbaili. Asa wewe wataka mimi nifanyeje wakati wafanya kazi weye? Kazi wafanya, hela wapata. Wataka mimi nikupe nini sasa?
Wapata kigugumizi We mwenyewe waona ulivyokuwa mchoyo wa nafsi na hubaili juu. Yaani Haruna.
Toba roho yangu. Iki kibelenge kishakuja huku. Shati ya kitumbua mchanga mie Haruna. Chiku mke wangu, la Azizi nyonga mkaliaini. Nadhani tumeshafika hapa station. Nilikuwa naona tu kama vipi tu turudi, nimeona tu tukapambane hivyo hivyo.
Aha. Wacha we. Leo nimekuwa nyonga mkaliaini sijui la Azizi sijui nini. Baada ya kukwambia kwamba ninakuja kufanya jambo langu huku, umeamua kulainika mwenyewe, si ndio? Yaani sasa wewe ni mwanaume umeshaamua kwamba liwalo nilinaliwe, umenileta huku, mambo yaendelee. Sasa hivi unaweza kubadilika sijui stesheni. Mimi ndo nishafika nyumbani. Kwa hivyo wewe wasalimie, panda treni yako, rudi, au kama unalala hapa lala, au kama tunaenda twende wote. Kama unabaki baki. Lakini mimi sasa hivi hunirudishi tena kwenye treni, sijui wapi unirudishe kule, umeshanileta uwanja wa nyumbani huku.
Yaani hivi sio kwamba mimi kwamba nilikuleta huku ili mimi nikafanya jambo langu kule, hamna. Yaani si wewe mwenyewe uko unalalamika, oh sijui buku nini, maisha magumu. Sasa nikaona tu na uchumi wangu sasa hivi umeshuka. Mwanzoni kama buku tu ulikuwa unalalamika.
Sasa hivi nimeona naelekea kwenye 500 na dondokea kwenye 200 kwenye uchumi wangu. Sasa wewe ungeweza kweli? So ungenimaliza kwa kunipigia kelele kwa mdomo wako huu.
Wewe hela unazo. Shida yako Side wewe ni mbahili. Ni level ya mwisho ya ubahili. Unaona ulivyovaa hapo? Umevaa sio chini ya 30,000. Si unanielewa? Alafu mimi unaniachia buku nyumbani kweli? Nashinda na nguo za msibani hizi nyeusi. Na kama vile sijui mchawi wa wapi jamani kweli? Alafu unaniambia una hela kivipi? Wewe ni ubahili, hela unazo.
Sasa tatizo Chiku, mimi ni kijana bado kabisa maji ya moto. Sasa unataka nikae nivae ovyo ovyo nionekane na nikizeeka niweje? Hela za kupendeza za kupendeza na hela ya matumizi ya matumizi. Kila kitu kina bajeti. Sasa unataka nikae ovyo alafu kisa ndo hivyo hela naitolea jasho lazima nipendeze kidogo. Sasa unataka nani tena?
Aha, bado kijana maji ya moto eh? Kwa mimi hapa ni mzee, si ndio? Nimejichokea. Mzee, mtu mwenye miaka 80, si ndio? Kwamba sitaki kupendeza. Basi hamna shida, mimi ushanifikisha nyumbani na najua uwanja wangu wa nyumbani. Nitakachokifanya. Hamna shida baba, endelea kupendeza maji ya moto. Unajisahau kabisa wewe ni mume wa mtu, si ndio? Unajisahau kama una mke, si ndio?
Yaani una maana gani? Kwa unataka kuniloga si ndio?
Aha, kumbe ndo hicho kinachokifanya sasa hivi unataka unirudishe kule nilipotoka, si ndio? Kwamba sasa hivi tena tupande treni turudi wakati tumefika. Baba tulia. Babu tulia babu. Mida bado babu.
Bongo.
Sijakwambia nitolee macho yako kama vile nyanya ntole mbichi. Nimekuuliza umefanya nini mpaka baba yako amekasirika, amekuwa kama mbogo, anataka kukushenyenta hapa kusagesage kabisa. Naomba uongee haraka. Tena mimi ndo kabisa sitaki unicheleweshe. Yaani ukinichelewesha tu nakusambaza hapa hapa. Umeafirimba manini?
Haya sasa, mimi nilikwambia shida hili litoto unalilealea kama liyai bichi. Akwambia sasa vizuri. Unaona alivyo na kiburi. Unamuuliza yuko anatoa toa macho tu, anasupa supa, utafikiri nyumbu kaachwa na wenzake. Akwambia sasa alichokuwa kifanya nje huko. Mimi si unaona kama vile namuone. Akwambie.
Haya, wewe jini marejesho. Sitaki kupoteza hata sekunde. Nimeacha kupika ugali wangu huko. Nimekuja hapa kusikiliza yaliyomo, maana makelele sio makelele. Ah, niambie, ulikuwa unafanya manini huko nje? Ah, maya sasa nikwambie, nilikuwa nimekaa ndani. Nimekaa sasa hali ya hewa nikaona mambo sio mazuri, nikaa nakosa ka upepo. Nikasema nitoke nje. Nikapata ka upepo ka mwanana, ka upepo kama miti. Sasa kwenye harakati za kupatapata upepo, baba ndo akanikutaniza, ndo akawa sasa hapa ndo anashinikiza nimwambie nilikuwa nafanya nini. Mimi nikaa namwambia ni ka upepo tu, lakini baba akawa anashinikiza. Baba Kalunde, hivi ni ya kweli hayo? Alikuwa nje kweli anapunga ka upepo? Kwa sababu humu ndani sikuna AC mimi najua. Sasa kwa nini ameenda? Au ni nini baba Kalunde? Labda uniambie, ulimkuta anafanya manini? Maana maelezo yake na wewe ya kwako ni tofauti. Sasa ukinzani uko wapi hapo baba Kalunde? Hebu uniambie.
Findo findo. Mimi mwenyewe umenikuta hapa nimechanganyikiwa. Umekuta hapa namuwashia moto ukasema oh sijui nini. Na wewe ndo ujifikirie sasa kwamba ameenda nje kupata upepo wakati humu ndani kuna AC ya kuseti. Ni wewe tu utake hiki utake hiki na AC yenyewe ya kila chumba. Si unanielewa? Sasa na wewe ndo ufikirie sasa. Fikirisha cha kichwa chako, halmashauri ya kichwa. Uniambie kwamba hiyo ni pointi ya msingi ama ni utumbo.
Taratibu sasa baba Kalunde. Unataka unimeze? Kwani mimi ndo Kalunde? Si uniambie tu vizuri na wewe baba Kalunde jamani. Unataka unimeze paka mimi sasa? Yaani unataka unigeuze ugali? Nimeuliza tu vizuri kwamba ni kilikuwaje ilikuwaje uniambie. Unataka unimeze?
Unasemaje mama Kalunde? Huo mfuko wa ugali huko ulikuwa unapika umekuchanganya kwa jikoni, si ndio? Umekuja hapa na unataka unichanganyie habari. Yaani toto lako limenivuruga na wewe unataka univuruge, si ndio? Yaani unataka umvuruge wote uhamie kwenye kichwa changu, mnivuruge wote, si ndio? Kwa na wewe kama na wewe na mtoto wako mnataka kuwa manyumbu. Wewe nyumbu mkubwa au nyumbu mdogo, si ndio?